Anaomba, anaomba, nimesikia maombi yake. Haleluya. Lakini Yesu akifika kwako afanye tu holela, anakuuliza una njaa gani? Wataka nikufanyie nini? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakufiki tu akasema sasa vise nakutolea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Oh, sasa oh, Judi sasa, Sofia sasa wewe, oh mama Miriam, oh nini, oh sasa utakuwa. Anauliza unataka nikushibishe upande gani? Haleluya. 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 Yule baba kijana akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Kwa sababu kwa nini Yesu anajua ameitwa na anajua huyu mtu anahitaji nguvu itokayo wapi? Mbinguni ya kumsaidia. Ikusaidie wapi? Ndio maana nawaambia sikiliza, kama wewe unaona pele pele maneno, wewe mwambie Yesu, mimi naongea uongo mimi. Wewe kaa tu mwenyewe kule chumbani, funga watu wasikusikie, tena weka na redio. Alafu sawa eh? Sema Yesu, mimi na shida gani? Naongea uongo, nachonganisha watu. Yesu nisaidie. Usiponisaidia hapa, kwa naweza nikapeleka watu jehanamu bila mimi mwenyewe kujijua. Tuko sawa sawa? Alafu ukimaliza maombi wa Yesu nisaidie, njoo niokoe. Ukimaliza maombi, fungua mlango wako, endelea. Utashangaa kila ukitaka kutoka hivi kuna nguvu inakuja, lakini wewe unakumbuka. Tuko sawa sawa? Inakukumbusha, alafu hebu shinda, hebu shinda. Unaanza maombi, utaomba tu automatic. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wataka nikufanyie nini? Sikiliza, maana yake ni nini? Ndani ya Yesu kuna kontena la msaada wa maisha yako. Haleluya. Yesu ni kontena la majibu ya kile unachokitaka. Haleluya. Anasema mimi ni kipofu, mimi ni maskini, mimi sina heshima, mimi sina chakula, mimi si mimi sijulikani, akachagua jambo moja akasema, mimi ukinipa macho kazi nyingine nitafanya. Haleluya. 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 Sikiliza, usiende kwa Yesu, baba mimi si mguu unaniuma, si kiuno, si alichagua jambo moja. Mimi nataka nini? Nataka kuona. Nina njaa ya kuona. Huyu mtu alikuwa na kiu ndani yake ya kufanyaje? Ya kuona. Ili afanye nini? Akafanye kazi zake mwenyewe, atembee kama watu wengine mwenyewe. Haleluya. Hakuna wa kukusaidia mama, hayupo wa kukubeba tena. Ni Yesu peke yake atabeba maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ni Yesu peke yake atabeba maisha ya watu. Yesu ndiye atabadilisha familia na uzao. Yesu atabadilisha. Hatutaweza, we as a human being, hatutaweza. Sisi kama binadamu wa kawaida hautaweza kujibadilisha. Hautaweza unless otherwise utaenda kama ulimwengu unavyoenda. Haleluya. Lakini ukiingia kwenye mifumo ya kimungu lazima umhitaji Yesu masaa 24. Haleluya. Kuna watu wamesema mimi niko hivi, lakini wakitoka wana vimada mtaani, lakini ni kama paka hivi anakuja anafanya hivi, anarudi. Haleluya. Wengine wazee wa dini wanafanya hivyo, wengine wabinti wanafanya hivyo, vijana hivyo hivyo, wengine ni waizi hivyo hivyo. Sikia, hiyo ni kiu. Bwana akuondolee hiyo kiu ya uovu. Bwana akuondolee kiu ya kuanguka. Na mimi nakwambia Yesu akujaze haja na kiu ya moyo wako upate kusimama imara kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Anasema wataka nikufanyie nini? Mwambie mimi na udhaifu Bwana, ukiniacha hivi nitaangamia, sitapata heshima, hadhi yangu imeshuka, watu wananidharau. Njoo Bwana, familia ya kwetu inanidharau, inasubiri nianguke nife ndo washangilie. Mwambie Bwana na maneno ya namna hiyo. Haleluya. Utashangaa atakuimarisha mikono yako siku hadi siku. Haleluya. Gideoni alivyoambiwa inuka, wewe ni shujaa, akasema mimi nimejificha huku pangoni, ninasaga ngano, hata chakula cha leo sijui nakuaje. Kwenye familia ya kwetu mimi ndo mnyonge kuliko wote, unaniita mimi naweza? Akasema Inuka, iko nguvu ya Bwana itakuja juu yako, itakuwezesha kwa jina la Yesu aliye hai. Iko nguvu ya Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Itakushibisha haja ya moyo wako, itashibisha watoto wako, itashibisha kesho yako, itashibisha kwenye elimu yako. Umesoma ndio, na Yesu ongezea hapo, ataleta ibada ndani yako, ataleta heshima ndani yako. Haujasoma ni kweli, lakini atafungua akili yako, atainua uzao wako, atakutengeneza, utakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hatuji kwa Yesu kama mtindo. Tunakuja kwa Yesu atuongezee nguvu ya kushinda yale yaliyo juu ya uwezo wetu. Yesu akiwa ndani yetu, ni nani atakuwa juu yetu? Hayupo, kwa sababu yeye Bwana ana nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza kanisa la Bwana, niliwaambia Yesu anarudi. Haleluya. Sikiliza, chunga maisha. Haleluya. Kuna maisha baada ya hapa. Haleluya, haleluya. Hata kama kwenye familia mtafika sehemu mnakosana kwa sababu ya kutosikiza isikusumbue, unaweza ukatumia tu akili kidogo ukanyamaza kimya, mwenzako akiendelea mambo yake, wewe rudi kwenye maombi, mwambie Bwana, ninakujua wewe hujawahi kumwacha mtu, mimi ni binadamu wa kawaida, lakini nahitaji nguvu zako. Nguvu zako zikisha nikamata sawa sawa, oh, sitabaki hapa nilipo, sitabaki hivi nilivyo, mambo yangu yatabadilika, nyumba yangu itabadilika. Ndio wengine wamefungia watoto wao, wakasema msifungue hapa, nikisikia mtu amesema moja mbili tatu, huyo mtu atanielewa. Wengine wakaambia waume zao, sikiliza, sikiliza, nikisikia umenisema moja mbili tatu, nitaondoka, nitakuacha. Wengine akamwambia mke wake, sikiliza, wewe ukisema mambo moja mbili tatu, nataka nikwambie tunaachana hapo hapo, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kuna watu walizuiliwa kuomba, lakini wakaendelea kuita jina la Bwana, na Biblia inasema kila tajaye jina la Bwana na aache uovu, na kila litajaye jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Haleluya. Utaokoka. Wewe endelea kuliitia jina la Bwana wa majeshi, maana ndani yake kuna nguvu inayotusaidia kushinda nguvu ishindayo kila nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunayo nguvu katika Kristo Yesu. Wewe sio dhaifu, inuka. Haleluya. Wewe sio dhaifu, inuka. Ongeza viwango vyako vya kusoma neno la Bwana. Ongeza viwango vyako vya kujitoa. Dunia inapita na mambo yake yanapita, lakini sisi ndani ya Kristo tupo leo, tutakuwepo, tutadumu milele na milele, kwa sababu yeye Bwana ametupa nguvu ya kushinda. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Una kiu ya namna gani? Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Huyu baba alikuwa na kiu ya macho, lakini pamoja na hali yake alikuwa anamjifunza Yesu. Akamuita Bwana wangu, akamuita Bwana. Manake nawe shuka kiwango cha kumuita Mungu Bwana, Baba yangu, nina moja mbili tatu, usiponisaidia hapa nilipo, kwa kweli Bwana nitaharibikiwa. Na Yesu yuko hapa kukusaidia katika jina la Yesu. Na Yesu yuko hapa kukujaza nguvu tena katika jina la Yesu. Mimi nimekataa, nikasema sitaanguka tena, kwa sababu najua dhambi. Alitakiwa awe mtumishi mkubwa sana Tanzania hii na dunia hii. Walimuita mpaka kule Kenya, akamwambia tunakupeleka Kenya ukafanye, ukasome kidogo kwanza, alafu ndipo uendelee na huduma. Nisikilize, alivyoambiwa namna hiyo, yeye akafikiri utani. Baadaye akaanza maisha ya ajabu ajabu, akajiingiza kwenye maisha ya uzinzi. Alivyojiingiza kwenye mambo ya uzinzi, akaanza kunywa na pombe. Huko ndiko akatokomea kwenye giza totoro. Yesu akamwacha kabisa, lakini ashukuriwe Mungu kwamba bado ameendelea kulitafuta lile shina ili ndani yake lipate kuchipuka tena. Kupitia shina hilo sasa watu wamjue Kristo Yesu. Najua ndio maana napigana vita, napigana vita nishinde dhambi kwanza, nishinde dhambi kwanza, maana najua shida ya dhambi inakuja inaondoa kila aina ya future yako, inafuta Kesho yako, inafuta ndoto yako. Nataka nikwambie, dhambi hautaiweza mwenyewe, ila yupo Yesu Bwana wa mabwana, ila yupo Yesu mfalme wa wafalme, mwenye nguvu kuliko nguvu zote, mwenye mamlaka kuliko mamlaka yote. Yeye akisema imekuwa, akisema utashinda unashinda, akisema wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge, akisema inuka unainuka, akikubariki hakuna kukulaani, kwa sababu yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Naijua dhambi ilivyoangusha watu, imezima ndoto za wengi. Bwana aliwachagua wachache kwenye familia ili wasimame kwa niaba ya wengine, na shetani akaleta nguvu ya giza akaanza kuangusha. Nataka niwaambie kwa nini watu wanaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, maana ile ni dhambi mbaya sana. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sikiliza, unaondolewa akili, unakuwa mjinga, giza linaingia ndani. Tunasema tena, fanya jambo la kuangamiza nafsi yake mwenyewe. Ndio unaangamia, maana yake unaingia kwenye kuangamia. Vile vile na mwanamke akizini na mwanaume, ndivyo vile vile anaondolewa akili, unaingia gizani, uwezo wako wa kufikiria ile future unakufa. Ndio maana shetani anapenda kutumia hiyo dhambi sana. Haleluya! Asikiaye neno hili na afahamu. Bwana amenituma kwenye saa hii kusema habari za Yesu na nguvu zake. Siko hapa kwa ajili ya kukusaidia tena. Bwana amekuchagua kwenye hilo tumbo la baba yako, kwenye tumbo la mama yako, kutoka kwenye viuno vya baba yako. Ni wewe uliyeshika hiyo bendera ya hiyo familia. Alafu shetani anataka kupita tena kuangushe. Mwambie mimi sitaanguka kwa sababu ninayo nguvu ya Bwana. Nimemwandama Yesu, atanisaidia hata hao waliofungwa. Nataka nikwambie wanakusubiri wewe usimame sawa sawa, ili waione nuru kutoka kwenye familia ya kwenu mama. Karapasetele Roma ndiki ya patolaka sata repa pasata. Usiseme mimi ni binti, mimi ni uhakika kwamba Mungu anatafuta wa kiume tu. Hapana, kuna wakina Debora walisimama na Bwana, watu wakauona wokovu wa Mungu, taifa likaokolewa. Simama, simama tena, simama tena mama, simama tena baba, rafiki yangu, mwanangu, simama tena. Simama tena, umeanguka, imetosha. Mwambie shetani akirudi tena, mwambie nimesimama sasa, maana imeandikwa mwenye haki wangu huanguka mara saba na kusimama. Imetosha, simama. Repa satore mashiki Roma yandirekapasa shaka tarapato. Hiyo nuru iliyoko juu yako, hiyo taa inatamani kuzimwa, na mimi ni kwamba Bwana amenichagua, hiyo taa itazimwa. Ni kwamba Bwana kwa roho wake amenituma kukukumbusha tena kwamba kuna hazina nyingi ndani yako, inuka. Hao walioangukao ndugu zako, hao wadogo zako, Bwana anangoja, anashaje nao, wanangoja uwe imara, usimame imara, uwasaidie. Na mbona wewe unatamani kurudi nyuma wakati Bwana tayari ameweka nuru ndani yako? Baba, mama, revere manda rakapasata rori masheketere madota rabakoposhanda ralapaseketa ravia mando koshekerele masikita roma pokoshetete. Utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu za Yesu Kristo, na kuvuvia roho wa Bwana, na kuvuvia nguvu za Bwana. Usikate tamaa tena, usikate tamaa tena. Hilo giza lililoingia kwenye ufahamu wako, ninaliamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, linakuondoka, linakuachia, na imwaga damu ya Yesu kwako, inakusafisha akili yako, maana anasema wana akili kabisa. Oh, hilo andiko nalitumia mbele za Bwana, kama limetimia kwako, nimelitumia kwa damu ya Yesu, inakusafisha uwe na akili tena, ung'ae tena kwa jina la Yesu aliye hai. Usiangalie leo, usiangalie raha ya leo, usiangalie raha ya leo, angalia matokeo ya kesho. Hayo ndiyo yatakuonesha wewe ni nani. Angalia matokeo ya kesho. Unapotenda leo, matokeo yako ni kesho. Utakapoingia kwenye giza totoro, utasema ningalijua nisingalifanya ujinga huo, ningalijua nisingekubali upumbavu ule, ningalijua ningejipa nguvu kwa Bwana, ningalijipa moyo kwa Bwana, leo ningalikuwa mahali pengine, leo ningekuwa mtu mwingine. Rema nere patata roipa repa sakata shikiza pato repa shata. Endelea mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba.
Kwa jina la Yesu, nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana. Roho wa Bwana yuko hapa. Roho wa Bwana yuko hapa. Roho posete rapa pasata. Mungu hana mtu mwingine tena. Kwenye familia ya kwenu ni wewe Bwana amekuchagua usimame mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, ili Bwana apitishe nguvu zake kupitia wewe. Mama ni wewe, mwanangu ni wewe, kijana ni wewe, mwanangu, rafiki yangu ni wewe. Mungu anatafuta mtu mmoja tu ambaye ni wewe, amekupata kwenye hiyo familia ya kwenu ni wewe. Inuka, watu waione nuru, inuka. Wewe ni sababu ya watu kutoka kwenye giza na vifungo hivyo. Wewe ni sababu ya watu kuingia kwenye uzima wa milele. Ndio maana Bwana amesema ninakupa nguvu ya kushinda. Pokea hiyo nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Na huo upofu na huo mzigo uondoke, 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 uondoke. Ukijua kwamba Bwana amekuchagua wewe, ukijua namna hii, mwanangu, rafiki yangu, ukijua, usigeuke nyuma kumwangalia rafiki, usiangalie jirani, jitazame wewe. Muda mwingine jifungie chumbani, muda mwingine nenda hata chooni, funga mlango. Watu wanafikiri umeenda haja, kumbe hujaenda haja, umeenda kujitazama vizuri. Unasema kumbe mimi Bwana ameniumba kwa namna hii, ameniweka namna hivi nilivyo leo, ili niwe shujaa kwa ajili ya wale walioanguka. Mungu anakutumia wewe. Sema tu niko tayari Bwana, kiu yangu nitumie wewe. Nisikilize vizuri nikwambie, wakati namalizia. Siku moja niko mbele za Bwana, kabla sijawa mchungaji namna hii, nikaenda mbele za Bwana na mimi nikawa kama huyu mwana wa Timayo, nikawa kama huyu, nikamwambia Bwana, nina kiu, nina kiu, nina kiu, naomba kwanza tuanze biashara mimi na wewe, uanze kunifundisha, unifundishe neno lako kwa namna ya kina sana, uanze kunifundisha kwa namna ya ndani sana, niwe mtumishi wako mkubwa, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, nina kiu na haja na wewe, nishibishe, maana umesema kila nafsi yenye haja, yenye kiu utaijaza mema. Rapa satala rimando kopopopo sheketerema. Akaniuliza nataka kuwa nani? Nikamwambia nataka nihubiri Injili, nihubiri Injili mijini na vijijini na mashambani kama ulivyohubiri, nihubiri na makanisani, nihubiri Tanzania yote, nihubiri kila mahali. Na Bwana akasema nitakufanya uwe hivyo. Kutoka hapo akaanza kunipa namna ya kutembea, kutoka hapo akaanza kunifundisha na namna ya kutoka salama, maana haikuwa rahisi. Oh, ashukuriwe Mungu kwamba wewe naweza nikakwambia, oh, ukifikia viwango vizuri naweza kukwambia sasa mwanangu, nenda kamtumikie Bwana, lakini usifanye lile kusudi. Roho Mtakatifu akanifundisha, akasimama pamoja na mimi, nikaanza kuingia maombi mchana saa 8, naacha kazi, naingia kanisani mpaka saa 12. Oh, repapasata kazi nimemwachia mke wangu afanye kazi, niende mbele za Bwana. Nikaanza kuacha kulala nyumbani, oh, rema sekretata, nikaanza kukesha kanisani, ninaomba. Bwana aliponisemesha kwamba sasa inuka tembea, repapashatata ropakopapapa, nikainuka nikatembea, kwa sababu ameanza kuijaza kiu yangu. Mwambie Bwana, una kiu gani? Una kiu ya namna gani mbele za Bwana? Atakujaza. Yeye ni mwaminifu. Nimeanza kuziona zile hatua, nimeanza kuziona zile hatua, naziendea, naziendea. Bado namwambia Bwana, nifundishe, nifundishe, nina kiu, nina haja na wewe. Ukiniache nitakuwa kama baba yangu alivyoanguka. Leo hii angalia, hawezi kabisa. Alikuwa na heshima, watu wanamheshimu. Leo hii amekuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu nini? Kristo Yesu ameondoka moyoni mwake. Karepa shatata rapa koshepeto. Lazima ujue kinachowaangusha kwenye familia. Usipokijua utaenda kama kipofu, utashangaa na wewe kimekuvamia, kwa sababu hauna maarifa ya kutosha. Unashangaa unaingia kwenye hizo 18. Usiingie kwenye hizo 18. Lazima ujue kwamba familia ya kwenu huwa inaangushwa na nini. Ra, ra, ra. Ni dhambi gani inaangusha familia ya kwenu? Simama kama Gideoni, simama, simama, angusha na hiyo miungu yao, angusha, angusha. Bwana atakupaka mafuta mabichi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ijue dhambi inayoangusha familia ya kwenu, ijue, halafu uanze kushughulika nayo, uanze kushughulika nayo. Mimi nilijua mapema yule mbuzi mweusi ambaye alikuwa akosekani pale kwa babu, namjua sasa, nimejua kazi yake. Alafu akatupiwa pepo la ukaba, pepo la kutoka na wanawake. Wanawake wanaangusha familia. Kama ukipenda, ukitaka kuanguka vibaya, wewe ni kijana wa kiume, wanawake watakufuta kabisa. Wewe ni binti, wanaume, dhambi ya uzinzi itakufuta kabisa, itakuharibia ndoto yako, itakufuta kabisa. Lazima ujue kinachoangusha familia ya kwenu, lazima ujue. Usipojua hautaweza kuomba sawa sawa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, umetusemesha katika namna ya upole, katika namna ya kututafakarisha, katika namna ya kuturudisha nyuma. E Bwana, naomba mvuvie tena nguvu baba huyu, mama huyu, binti huyu, mvuvie Roho wako na nguvu zitokazo kwako zije ndani yetu kutusaidia na kutupigania na kutuinua tena kwa jina Yesu. Ile heshima na hadhi yetu ambayo inawindwa usiku na mchana na Ibilisi ili kuifuta, yamkini leo tunafurahi kwamba tuko mbele zako, yamkini kwa sababu ya maovu yale, kesho tutakimbia, tutaondoka mbele zako, alafu itakuwa fedhea kwenye maisha yetu. Isiwe fedhea kwako dada, isiwe fedhea kwako mama, isiwe fedhea kwako mwanangu, isiwe fedhea kwako baba, isiwe fedhea kwa watoto wako, isiwe fedhea kwa familia yako, isiwe fedhea kwa ndoa yako, isiwe fedhea, isiwe fedhea kwa jina la Yesu. Bwana kung'alishe tena, na ing'alishe nyota yako, na ng'alishe maisha yako, na ng'alishe nyota yako, na ng'alishe maisha yako kwa jina la Yesu. Kibali chako kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mtu jasiri, uwe mtu mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Mbingu inakutegemea, Bwana anakutegemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, mpigie Yesu makofi.